Mwanangu, mwanangu Tony, mwanangu, mwanangu Tony, jamani, ni nini tena kimekukuta hichi kingine? Nimekutafuta kwa muda mrefu mwanangu. Mbona kila siku wewe tu? Jamani mwanangu, umeteseka sana. Sijui hata ulikuwa unaishi maisha gani jamani. Mara ya mwisho nilikukuta umechizika mwanangu, haitoshi tena, umegongwa jamani.
Madam, madam,
Mzee Simba, nakusikia.
haupasi kujilaumu wala hupasi kulalamika. Unajua kujilaumu katika hili itakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu, kwani kila linalotokea ni mipango yake. Kwa hiyo ukilalamika, ukilia sana, utaona kama kufanya hivi yeye amekosea. Mimi naamini kwamba tumempata Tony, japo yupo katika hali kama hiyo, lakini itafika kipindi atakaa sawa tu.
Unafikiri namlaumu Mungu? Si mlaumu, kwa sababu hii ni sehemu ya mitihani ya binadamu. Naona tu mwanangu amepata adhabu kubwa sana. Mimi nimekosea wapi mzee Simba jamani?
Najua hilo, lakini kwa sasa hivi ya kupasa umshukuru Mungu tu na si kulalamika tena.
Dokta, naomba ufanye kitu mwanangu apone jamani.
Mwanao atapona, wala usijali madam. Kwa sasa nimekuomba tu mwache apumzike, maana akachoka sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine nakwambia, naomba tutoke nje hapo ili nikupate kukwambia.
Sawa.
Hivi wewe mwanamke, kwenye hii nyumba yangu utaing'ang'ania mpaka lini?
Hivi hilo swali unaniuliza mimi au mimi nikuulize wewe? Yaani mimi nitaondoka lini kwenye hii nyumba? Hii nyumba ni ya kwangu na ndio maana nipo humu ndani. Yaani wewe ndo nikuulize utaondoka lini na wewe taila wako? Kwa sababu hati zinasoma jina langu. Saini ni ya kwako wewe. Nyumba ni ya kwangu mimi na kila kitu kilichopo ndani. Ila wewe na huyo taila wako mtaondoka na nguo zenu tu. Kila kitu kilichopo humu ndani ni cha kwangu mimi. Na humu ndani mimi siwezi kuondoka, ila nawasubiri nyinyi ndio muondoke mniache na nyumba yangu. Niwe huru, nijinafasi. Sasa sijui kitu gani kinachofanya mang'anio humu ndani. Una swali lingine?
Kwanza koma. Umenielewa eh? Koma. Mwanangu sio taila. Narudia tena, mwanangu sio taila. Nitakukatakata vipande. Mwanangu sio taila. Huo ndo uzuri wako unataka kumtengeneza mwanangu mradi umuite taila. Wewe, mimi nimemzaa miezi 9 tumboni, leba naijua. Wewe umeenda leba lini? Una mtoto wapi? Kwa hiyo watoto wenzio ndo mataila. Aheli mimi nimempata huyu, amekuwa taila. Wewe wakoko yuko wapi? Na umaskini wako, njaa ndo inakuponza.
Twende mwanangu, achana naye.
Pole. Bado hujasema.
Ehe, dokta,
Ndio.
unaweza kunieleza kwamba Mwamkuta na tatizo gani?
Kama madokta tumefanya uchunguzi na tumefanya kila aina ya kipimo, tukagundua mwanao hana shida yoyote ya ubongo na yuko vizuri kabisa. Sasa ila tu katika kufanyia check up kwamba ana effect tu ya mkono peke yake.
Dokta, ndio. Serious?
Kabisa.
Kweli siwezi kukataa wala siwezi kukubali kwa sababu hii ni taaluma yako. Naenda umemfanyia vipimo ukagundua kuwa hana shida yoyote. Lakini napata mashaka kwa sababu kama nilivyokueleza hapo awali, hali tuliyomkuta nayo yule kijana ni ya kutatanisha kwa kweli. Na yani si siku ya kwanza nilipokutana na mama yake, hata leo tunamchukua jalalani akiwa ni chizi aliyekamilika. Sasa unaponiambia hana shida kwenye ubongo, nashangaa kwa kweli.
Labda kutokana na mshtuko, kutokana na kupoteza na mama yake kidogo ikawa hivyo, ila hana shida yoyote. Sasa kama inawezekana mkatumia njia nyingine inaweza ikawa, ila hana shida, yuko vizuri kabisa ubongo wake.
Sawa daktari, hii ni taaluma yako, hatuipingi. Mimi tu nikushukuru kwa sababu hali ambayo alikuja nayo yule kijana na hadi kufikia muda huu yuko vile, tunakushukuru kwa kweli.
Basi haina shida, ngoja niende nikaandikie, kuna dawa kidogo za kutumia ili mpate kwenda nazo.
Tunashukuru sana daktari.
Mbele ni kiza, sijui wapi pa kuwa shata. Moyo naimiza, ila mwili unakata. Nabaki najiuliza, ni fungu langu lipi linafaa? Mbele nishapitiliza, imebaki miujiza. Mungu niweke mikono salama. Nilishavumilia, sina cha kujonea. Mlo wa kugongea, palipo dhiki nipo. Ubavu wa kulia, umeshajichokea. Kubeba ya dunia yameniadhibu sana. Namuomba mtoa riziki.
Hivi Lecho, mimi naomba nikuulize kitu. Make tusikae hapa tukabwatizana, tusikae tukapigizana kelele, tusikae tukajikausha sukari, yaani tusikae tukajitoa madonda ya koo kwa vitu ambavyo vinawezekana. Mimi leo naomba tuongee vizuri tu, tuelewane. Kuongea kwenyewe ni hivi, kila siku unasema hii nyumba yako, tena kwa kujiamini kabisa, nyumba yangu, ondokeni, sijui nini. Unajua sio rahisi, umenielewa eh? Kwa mtu ambaye kakaa miaka yote nyumbani kwake, leo hii mtu unakuja kukurupuka tu unasema nyumba yako. Ni kitu kigumu sana mtu kukuelewa. Cha kwanza, hebu kwanza leo naomba unifafanulie vizuri, hii nyumba yako yako kivipi? Yaani wewe paka unajiamini nyumba yangu, tokeni, unanitania au kuna kitu ambacho kipo au ipo kivipi? Mimi nashindwa kukuelewa. Leo hii naomba tuongee wote kiustaarabu tu. Umenielewa eh? Kwamba hii nyumba kweli ni yako, na kama yako umeipatapata vipi? Maana mimi nyumba ninajua ni ya mimi na mume wangu. Ndio tulianza chini na hii nyumba. Bora tungenunua kwa mtu, tungesema tumenunua kwa mtu, labda huyo mtu alidhulumu huko miaka hiyo. Lakini leo nasema nyumba yako. Wewe ni rafiki yangu kabisa wa miaka mingi na maisha yako mimi nayajua vizuri tu, na wewe ya kwangu unayajua vizuri. Lakini cha ajabu leo unasema nyumba yako. Yaani nina mashaka fulani hivi, lakini kiustaarabu, kiwema tu. Naomba leo nifafanulie hii nyumba yako kivipi?
Yaani katika siku ambazo umeongea vitu vya maana, leo umeongea kitu cha maana sana. Afu leo umeuliza swali zuri sana. Yaani ni akili tu ilitumika. Afu ilitumika akili kubwa sana. Ila kwa sababu leo umehitaji kuongea kistaarabu na mimi. Yaani kama siku zote ungefanya hivyo wala tusingegombana.
Tungekuwa tushamaliza hili jambo muda mrefu sana. Narudi kwenye swali lako. Unamkumbuka Masudi? Shemeji yako, mpenzi wako, na mimi pia ni mpenzi wangu. Tena mpenzi wangu mkubwa sana. Ila kupitia Masudi nilipata kitu cha ndoto yangu ambayo ni hii nyumba. Na Masudi ndo alifanya kazi kubwa. Masudi ndo alifanya kazi kubwa sana. Mimi nilifanya kazi ndogo sana ya kwenda kwa mganga tu na kuchukua dawa, kumpa na kumpa masharti yangu. Moja alikuwekea kwenye mto, nyingine alikuwekea kwenye juice, na kama sio kwenye juice basi kwenye maji. Na ikawa kazi ndogo sana kwa sababu ya mapenzi yake, basi wewe ukanywa, ukalalia mto kistaarabu kabisa. Naongea yote kwa sababu utaila wako najua haelewi chochote, na ndio maana naongea najimaliza. Kwa hiyo kwa akili zako zilivyokuwa fupi, dawa ikakukolea, basi mwenyewe ukasaini kistaarabu, yani kiulaini kabisa. Hati nikazipata, nikazimiliki, nyumba nikaichukua kiulaini kabisa, na akili zangu unazosema kwamba wewe nusu, mimi sina akili. Sijui hata kumiliki tofali nusu, kipande, basi nimemiliki hii nyumba. Ni hivyo tu shoga yangu, kifupi nilikuloga, nisizunguke sana. Sijui kuna swali lingine?
Na kweli nimetumia sana akili. Yaani mpaka kunipindua mimi Dabonge. Nyumba hii. Da! Masudi. Masudi mbwa yule alichonifanyia mimi. Mungu nipe subra. Mungu nipe subra.
Ila mi sidhani kama ni dhambi na sidhani kama ni kitu kibaya sana alichokifanya Masudi na mimi. Labda dhambi ni wewe ambaye ulikuwa unatembea na shemeji yako, kwa sababu yule ni shemeji yako, afutoka nitoke na mume wako. Lakini ukuona dhambi. Dhambi ni kumiliki nyumba ambayo sijaivujia jasho kweli.
Mimi ndo wa kwanza kutembea na mashemeji, mimi ndo wa kwanza Lecho. Lecho. Yaani hapa leo mimi nataka ustaarabu tu. Nimechoka kupigizana kelele. Kwa sababu nina mambo mengi na bado nimetishwa lingine. Sitaki makelele. Hilo swala la shemeji yangu mimi sio wa kwanza. Kuna watu wanazadi na mashemeji zao. Tuachane na hivyo. Masudi kudadadeki zake. Masudi. Na ndio maana kakimbia hapa.
Pole sana shoga yangu, ila naomba tu umalize hizo siku ambazo nimewambia, muondoke tu kistaarabu bila ugomvi, nibaki na nyumba yangu.
Maya, hebu nisikilize na unielewe. Unajua hadi sasa hivi nipo katika sintofahamu. Daktari kutuambia kwamba amempima Tony na amekuta kwamba ana affection yote katika ubongo wake. Hapana. Mimi kuna kitu kinakuja akilini mwangu. Unajua kwa hali ambayo tumemkuta nayo Tony siku ya kwanza na nikiwa na wewe, na leo hii asubuhi tunamkuta chizi kabisa, yuko majalalani. Alafu daktari anasema ana shida yoyote zaidi ya tu kuumia mkononi. Hapana. Hapa kuna kitu mimi nakifikiria kipo madam, na si kingine. Hapa kuna nguvu za kishirikina ziko ndani yake. Japo serikali haiamini masuala ya kichawi chawi ya kishirikina, lakini sisi ni binadamu, tujiongeze, kwani tunakutana nayo, tunayaona mitaani.
Mzee Simba, mimi nakukatalia kwa sababu huenda ikawa amepata mshtuko wa ubongo baada ya kuniona, kwa sababu ni muda mrefu. Kumbuka tumemtafuta si chini ya miaka 3, yani bado mwezi mmoja tu ifike miaka 4. Sasa kipindi ni kirefu sana hicho kiangalia, na ni lazima akutwe na hali kama ile. Lakini kuhusiana na masuala ya nguvu za giza, mimi hata siamini kwa kweli.
Sikatai hilo madam, sikatai Maya, nalikubali kabisa kwamba mtu anaweza akapata mshtuko wa namna hiyo, lakini hii ni almost baada ya siku mbili tatu anarecover, anakuwa tena yuko sawa. Lakini sasa hivi hii ni wiki ya pili inaenda, Na isitoshe amepatwa na ajali. Mimi naamini ule mshtuko wa ajali tu angerejea katika hali yake. Mwenyewe tulimkuta akiwa amevaa madude kichwani tu mauchawi. Sisi ndo tumeyatoa. Yule ni chizi ninachokwambia. Akili ya kuambiwa changana ya kwako madam. Kuna nguvu za kishirikina ziko ndani yake. Tupambane katika hili. Mimi nimefanya kazi muda mrefu sana Madam Maya. Nimekutana na kesi kama hizi mara nyingi sana. Hivyo hiki ninachokwambia nina uhakika nacho na ushahidi ninao. Tupambane.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma, si hayati si mamati.
Mtaalamu, mimi nimekuja na ujio wangu hapa, mimi sio kwamba nataka tiba wala nataka dawa, ila nimekuja nina shida tofauti kabisa. Shida yangu ni ndogo kwako, japo ni kubwa pia. Mimi na wewe tunajuana, tena tunajuana vizuri sana. Mimi nakujua na wewe unanijua. Kwa hiyo nilikuwa na ombi moja tu, naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako. Najua wewe huwezi kuniangusha mimi. Mtaalamu, ombi langu mimi nakuomba. Yule shoga yangu nilomleta hapa kwa ajili ya swala la mtoto wake, nakuomba. Naomba usimtibie. Yaani jitahidi, fanya juu chini. Yaani kama atakuja, naomba usimpe dawa ya ukweli. Naomba umpe dawa ya uongo. Na kama inawezekana mpe dawa ya uongo ambayo itamfanya azidi kuwa taira yule mtoto. Yaani achanganyikiwe, yani atange na dunia. Na kuomba asifanikiwe. Yaani nakuomba nisaidie kwa hilo. Mimi nipo tayari kufanya chochote, nipo tayari kukupa chochote utakachokihitaji. Ni wewe tu. Kwa hiyo nakuomba nisaidie kwa hilo.
Jawa jawa. Sasa shi mimi shikaji yangu shisaidia shi watu. Shema shenyewe shimekotea shi masharti. Shimakosha shishosha kwangu. Shasha shitakuuliza shi wewe. Shinaweza shikanipa mimi shinini? Shipaka shikafanya shishiweze shimshaidie shile shimama.
Kuhusu hilo sio na shida, usio na wasiwasi. Mimi si ndo nimekwambia kwamba sema chochote unachokihitaji mimi nitakupatia. Chochote, muda wowote na saa yoyote. Mimi nakupatia tu, nipo kwa ajili yako. Nadhani mwenyewe unanijua. Sinaga mbambamba kwenye hili swala. Mradi tu jambo langu liende kama lilivyopangwa. Wewe sema tu chochote unachokihitaji, nipo tayari.
Shinaweza shikanipa?
Nakupa. Tatizo nini?